Kuna pointi kama mbili tatu hivi nilitaka kuzungumza na wewe kwa sababu wewe kidogo una mwili mwembamba, japokuwa katika historia yako nasikia ushawahi kuwa mnene ukapungua. Kilichokupunguza ni nini hivi Nono? Ilikuwa ni mapenzi, mawazo au
Oh, hamna, niliumwa.
uliumwa ukapungua mazima?
Eh,
Hujawahi kuongezeka tena?
sijawahi tena.
Nilifanya interview majuzi na Aisha Feruz, ni mdada fulani hivi nadhani labda mtandaoni unamuonaga na shape fulani hivi kubwa sana. Ya, ana umbile mashallah, watu wanasema hivyo. Alisema kwamba wanawake wembamba, aliwatuhumu kwa vitu vikuu vitatu. Alisema jambo la kwanza, wanawake wembamba mnapenda sana kula. Jambo la pili, mna visirani sana. Na jambo la tatu alisema yani ni kama vile mnagubu hivi. Naomba umjibu. Kweli wanawake wenye mwili, yani wale wanawake wanene wanawatuhumu hivi nyiwe wembamba. Kwa upande wako wewe unaweza kujiteteaje katika hizi sifa ambazo nyiwe wembamba mmepewa?
Cha kwanza ni kujiamini. Cha pili, binadamu hatufanani. Huo wembamba ni the way tu tumeshaona yule ni mwembamba kama mimi, mimi ni mwembamba kama yeye, yule ni mnene kama mimi, mimi ni mnene kama yeye, lakini hatufanani bro. Kila mtu ana kisirani chake, kila mtu ana aina yake ya kula, kila mtu ana muonekano wake. Mimi na wembamba wangu, lakini yule anaweza kama amenizidi. Kwa hiyo kila mtu ana the way yeye alivyo. Tusidanganyane tu sijui nini nini, hamna.
Kwa swala la kusema wanawake wembamba wana kisirani sana, swala kweli?
Wewe inawezekana ana kisirani sana, lakini kila mtu ana kisirani.
Okay. Swala la kusema mnapenda sana kula je?
Inawezekana, lakini kila mtu anapenda kula bro. Ila
Ila nyinyi mnapenda kula sana kwa sababu alisema wanawake wembamba mwanamke mmoja mwembamba anaweza kumaliza hata kilo 2 za unga. Hii ni kweli?
huyo aliongea ungemuuliza anakula kilo ngapi za unga. Huyo aliongea anakuwa akili zake ziko kwenye haya matako yake makubwa.
Na labda inaonekana kwamba wanawake ambao wana makalio wamejiamini, wanajiamini sana nowadays. Hizo story tunakutana nazo hata mitandaoni, utasikia wanaambiwa kwamba mwanamke mwenye makalio au mwenye shape anajiamini zaidi hata ya mwanamke mwenye degree. Ni kweli kwamba hilo pia wewe unaliona?
Wajiamini tu, kujiamini ni kitu kizuri sana. Yaani mtu anayejiamini ni kitu kizuri sana. Sana wale wenye smonya jiaminini.
Na katika kujiamini ni kwamba wao wanene wanaonekana kwamba hata kupita na mabwana zenu kani kitu simple hivi, yani kuja tu kukuchukulia wewe nono mume wako anaona ni kitu kidogo hivi. Vipi?
Sababu tu hey. Kwa swala la kuchukulia mwanaume ni uamuzi. Eti sijui ana matako makubwa na anichukulie bwanangu. Hamna, ni uamuzi tu. Lakini mimi najiamini. Nikija kumpata mwanaume ambaye atastick, yaani atatulia na mimi. Mwanamke mwenye matako makubwa hawezi nichukulia bwanangu.
Hawezi?
Nichukulia bwana yangu hawezi.
Wewe unajiamini nini kusema kwamba Big Nyash haiwezi kuchukua bwana wako wewe nono?
Kwanza mimi naona matako makubwa ni uchafu. Kwa hiyo mimi najiamini. Mwanaume bro, so mwanaume of course wanaume wameumbiwa tamaa. Naamini. Lakini mwanaume anaangalia vitu vichache sana. Mwanaume angalii sana matako, anaangalia matako ni atakutumia atakuacha. Kwa hiyo mwenye matako makubwa utatumia utaacha. Lakini anaangalia heshima, the way nitamrespect, nitakavyomsikiliza na yani kumheshimu sana sana. Lakini matako si nini? Watatumika tuna atarudi kwangu.
Itatumika?
Atatumika wewe mwenye matako makubwa unaangalia utatumika afu bwanangu atarudi kwangu.
Na umesema hapo kwamba kuwa na shape kubwa ni uchafu.
Si ni uchafu ndio.
Hivi unaona kabisa wewe una uwezo wa competition ya kupambana kwamba mwanaume mmoja umpambanie wewe na mwanamke mwenye shape.
Na sina hata haja ya kupambana cause I know akiwa wa kwangu ni wa kwangu bro. Mimi sitohangaika eti bwanangu sihangaike na yule mwanamke mwenye matako. Hapana, nitahangaika awe wa kwangu. Nitamuonyesha yo bro, wewe ni wa kwangu, lakini sio tutamani kumuonyesha eti achana na mwanamke fulani. Yeah, aende.
Umewahi kupigana kisa mapenzi?
Na sitokaa nikawahi. Na sitokaa nikawahi.
Kwa nini?
Ni tuna date tu nikugombanie. Hapana, labda mume.
Labda mume wako. Okay. Hivi ni wanaume, wewe mwanaume ambaye labda una feel kuwa deep in love naye ni mwanaume ambaye ana sifa zipi? Tatu kuu.
Awe asiye mwongeaji, awe mtafutaji, mcha Mungu na anakea.
Awe asiwe mwongeaji, awe mtafutaji, mcha Mungu na anakea. Okay. Na hizo tu.
Yeah.
Eh?
Hivyo vingine tutarekebishana.
Mambo yale.
Yapi? Ai, tajuana huko huko.
Utajuana?
Huko huko.
Lakini tuna stories za kwamba nyie hata mkipata mwanaume ambaye anakufanyia kila kitu asipokuwa vizuri kwa upande ule ni kama mnaona bure hivi.
Inategemeana. Huko ni kurekebishana, kuna ya ni kurekebishana. Eh.
Hivi ulishawahi kuletewa zawadi na mpenzi wako?
Ndio.
Ushawahi kukuletea?
Sana.
Okay. Kama sio wako.
Eh.
Nataka uniambie kitu kimoja Nono. Kama ukibaini kwamba mpenzi wako ambaye ghafla umeingia naye katika mahusiano ana tatizo la kunuka mdomo, utatumia njia gani ili kumwambia au ili kumsaidia?
Tumesha date lakini.
Ndo ghafla mmekubaliana mmeingia kwenye mahusiano, labda ndo bado mna wiki moja, wiki mbili, lakini ukagundua hilo.
Sasa wiki moja wiki mbili. Huyo akashakuwa mpenzi wangu.
Sawa.
Eh, mimi sitomwambia eti baby unanuka mdomo. Mimi sina mswaki wangu. Kama yeye ana mswaki nitamnunulia mswaki and then nitamwekea dawa mswaki, nitamwambia babe twende bafuni tukapige mswaki wote kama ile tunashindana. Alafu and then nitatafuta aina gani ya kutafuta dawa ya unukaji wa mdomo. Nitamchanganyia katika mswaki wake, na mimi zile dawa zinatumiaga almost wiki sijui mwezi. Nihakikishe mpaka amekaa sawa.
Okay.
Eh.
Unapenda mwanamke mrefu mfupi?
Eh?
Unapenda sana mwanaume mrefu mfupi?
Mwanaume mrefu mfupi? Mwanaume mrefu.
Mwanaume mrefu.
Mm.
Mwanaume mrefu.
Eh.
Kwani wanaume warefu wana sifa gani tatu ambazo unazipenda sana?
Wanaume wana sifa, wanaume warefu wana sifa tu ya kuwa romantic.
Wako romantic sana.
Wako romantic alafu ni watu ambao sio bwa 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 bwa. Yaani hawabwabwaji sana.
Okay. Ni sifa gani tatu ambazo unazo Nono ambazo mwanaume hawezi kuzipata kwa mwanamke mwingine yoyote?
Mimi mvumilivu kaka Chioma. Sasa hivi waniite Chioma tu. Na mimi mvumilivu.
Okay.
Na moyo wa pekee yangu. Wewe ushaimkuta mtu na bwana wako afu ukamwambia yo umemaliza tuondoke baba. Mimi
Imewahi kutokea hiyo?
hajawahi, lakini na moyo wa pekee yangu. Eh, naweza.
Unaweza. Okay. Hiyo sifa ya kwanza. Ya pili nimeomba mbili.
Sifa ya pili. Atapata mwanamke ambaye anadeka vibaya mno na anajua nini maana ya mahusiano, nini maana ya heshima kwa mpenzi, yaani nini maana ya heshima kwa mpenzi wangu.
Okay.
Mimi na care pia
Okay. Una care sana wewe.
sana. Nikiwa na mpenzi wangu ana care.
Unamnunulia zawadi nini?
Lazima. Yaani hata kama zawadi ya buku, lakini na care na kuonyesha una uthamani gani kwenye maisha yangu.
Okay. Wewe ni star kwa sababu tayari watu wengi sana wanakufahamu mitandaoni. Ukimpata mwanaume ambaye unampenda lakini si star, una uwezo wa kumtengeneza akawa star, au wewe pia upendi mwanaume wako awe star?
Yaani mimi hamna kitu sipendi kama kupata mtu ambaye ni star. Au mtu ambaye yuko kwenye masuala ya industry. Mimi sipendi. Sijawahi penda. Na sitokaa nikawahi penda. Na ikitokea jua huyo mtu nimempenda ile in deep. Ndio maana. Yaani sijampendea hiyo kazi yake, nimempenda yeye.
Okay.
Lakini sijawahi penda.
Kati ya mwanaume mweupe na mweusi, nani unampenda?
Mwanaume mweusi.
Mwanaume mweusi.
Mm.
Kati ya Nice Wise na TX Dula, unahisi nani wewe kwako ni mwanaume bora wa kuishi naye?
TX.
TX Dula.
Yaani hata mimi naamini kuna wadada ambao wananitazama huko wanaweza wakasema TX. Sidhani kama kuna mtu atamtagi huyo bro mwingine. Eh.
Kwa nini?
Hamna.
Au nimegundua wewe utakuwa rafiki yake nani? Rafiki yake Setfibi, eh?
Mimi rafiki yake Setfibi ndio.
Wewe rafiki yake?
Mm.
Ah, kumbe ugomvi bado unaendelea.
Auendelee, mimi masuala ya ugomvi hapa siongelei. Mimi naongelea swali uliuliza kwamba nice huyo mkaka huyo mweupe na TX. Mimi unajua napenda wanaume weusi. TX ni mweusi bro. TX ni mrefu. TX ya bwabwaji sana. TX ana yani yuko cool kaka fulani hivi ambaye yani kwanza ajisikii yuko cool, you know. Eh.
Ukimpata mwanaume akakupa ofa ya kuchagua sehemu ya kwenda vacation, utachagua wapi?
Pa tuende kwenye movie. Kwenye movie.
Nchi labda natamani kujua nchi au place.
Paris.
Penda Paris.
Yeah.
Napenda sana Ufaransa.
Yeah.
Kwa nini?
Basi tunapenda.
Sana.
Ex wangu alinipaga option. Eh. Chagua nchi, nikamwambia Paris, you know.
Ulienda?
Atukufikia ni yeye alikuwa na plan hizo, mimi ndo nilikwamisha. Yes.
Okay. Ulikwamisha kwa nini? Hukupenda?
Ni sio sikupenda, nilikuwa na mambo mengi ya kufanya. Na kipindi kile nilikuwa na trend. Kwa hiyo nikawa na matangazo ya watu ambao nimefanya nao mikataba, nikawa nashindwa kuvunja mkataba kwa ajili ya kwenda nje.
Okay. Ni sifa gani inakukwaza sana, inakukera kwa mwanaume mfupi?
Sinaga sifa zao hata za uzuri wala ubaya.
Unage?
Sifa zao za uzuri wala ubaya sinaga.
Kwa experience yako ambayo uko nayo, eh? Mwanaume mzuri kuingia naye katika mahusiano ni yule ambaye katika yale mambo anakaa muda mrefu sana au muda mfupi sana?
Mimi sijui.
Kadiri zije.
Mimi sijui. Nipige uniue sijui.
Unapenda sana kula chakula gani?
Napenda sana kula spaghetti na ndizi na ndizi za hizi ndizi za kukaanga na mishikaki.
Unajua kupika?
Sana.
Ni chakula gani unajua kupika sana?
Vyakula vyote kasoro biriani.
Kwenye ugali wao wanachanganya nini na nini?
Si unga na maji.
Na nini kingine?
Hamna, wao wanataka unifanyeje mimi?
Eh? Ni mboga gani ambayo wewe ni fundi sana?
Mboga gani ambayo imezidi 100%? Rosti ya nyama, ya dagaa. Mboga nyingi tunaweza nikasema samaki. Yeah.
Ni kitu gani anaweza kufanya mpenzi wako kikakupelekea kuzimia?
Kufumania kuna kingine.
Lakini umesema hapo ukifumania unamwambia maliza baba tuondoke, au sio?
Kuna kukufa ndani ya moyo. We, inategemea na gani ya kumfumania. Mmakuta mnakisa au mmesimama, nakuchukua. Lakini kuna ile umefumania ile fumanizi bro. Lazima.
Okay.
Yaani lazima.
Chagua kupewa shilingi 100,000 aidha kupata dina na P Diddy. Unachagua nini?
Hiyo 100,000 sio nitumie hata saizi. Hiyo 100,000 sio nitumie hata saizi.
100,000.
Nitumie hata saizi.
Diddy ni Star International.
Na ustaa wake mimi na shida gani? Alafu mimi sipaparitiki mastaa, yani sio huyo P Diddy wa Tanzania. Sipaparitiki mastaa.
Alafu mwili wako huku na mastaa ambao mimi nawajua hapo lazima DM ishakujaga. Sema tu hutaki kuwataja lakini ishakujaga wewe.
Watajua wenyewe. Mastaa mimi naona wasanii wengi wa Bongo Flava sikufichi. Wengi wananifanya kama mdogo wao.
Kumbe.
100% ya watu ambao wako juu pia wananifanya kama mdogo wao. 100%. Na appreciate my brother Nay. Yeah, na appreciate sana.
La kwangu la mwisho nataka uwashauri wasanii wawili tu. Mshauri kitu kimoja Zuchu.
Na mshauri nini mimi?
Unajua yote ambayo yanaendelea sasa hivi kumhusu Zuchu, swala la kupigwa mawe kwenye show, swala la yeye kusema kwamba wahudumu wa migahawa wanakuwa na shobo sana pindi wanapoenda kula mastaa na nini. Unamshauri nini?
Yeye Zuchu hakuongea kwa nia mbaya. Zuchu yeye aliongea kwa nia, yeye labda kuna kitu kilimkwaza. Unajua mpaka mtu anaandika, anaenda kuposti ni kitu ambacho kimemuumiza, unajua. Na pia watu wa kawaida hawawezi ipokea kama the way yeye aliandika. Wanapokea tofauti na alivyoandika. Wao wamepokea kiubaya, ila yeye aliandika kwa uzuri, yani kuwaelekeza. Ila hakuandika kwa ubaya. Na pia ni mdada ambaye anapambana, ni mdada ambaye kila mtu, yani kila mdada anatamani kuwa kama Zuchu. Na ni mtu ambaye hajisikii. So mimi nam appreciate.
Mshauri kitu chochote binti ambaye anafikiria kufanya surgery.
Afanye, sio ameamua. Mtoto akililia embe. Mpe.
Asante.
Asante pia.